Shilole anaendeleza kula good time na mpenzi wake mpya ambaye amemtambulisha wiki kadhaa tu zilizopita na akaja kuonekana naye hivi karibuni pia kwenye utolewaji wa tuzo za Men and Women Digital, tuzo ambazo ziliandaliwa na Dina Marious na baadaye zikaleta maneno mengi sana kati yake na Esha Buheti. So wiki hii kwa maana ya weekend ya Jumapili, Shilole alikuwa Dodoma akiungana na mastaa wengine wengi sana ambao walikwenda kwa ajili ya masuala ya marathon na nini. So kuna hii video ambayo inasambaa mtandaoni hapa ikimuonyesha akiwa na mwanaume wake huko Dodoma, wakiwa tu wamepoa wenyewe wanaenjoy maisha na vitu kama hivyo. So sasa hivi hana haja tena kuendelea kuficha ficha, anamuexpose mwanaume wake kama hivi na watu wote tayari washaanza kumfahamu. Na ukiona wameanza kusafiri pamoja kama hivi, yani Shishi yuko Dodoma akaona sio tabu, lazima aondoke na jamaa yake, basi nafikiri nakupatia picha ya kwamba mahusiano yao yanazidi kuwa strong karibu siku zinavyozidi kwenda. So you never know, labda atakuja tena kufunga naye ndoa, kwa sababu tayari Shilole ameshafunga ndoa mbili ambazo hazikuwa na mafanikio mazuri. Ndoa ya kwanza na Uchebe, ndoa ya pili na Romi 3D ambayo ameachana naye hivi karibuni tu, na pengine anaweza akaingia kwenye ndoa ya tatu kama watakuwa wameelewana vizuri na huyu jamaa, au sio? So maisha yanaendelea kwa Shishi Baby ambaye ametrend sana wiki hii iliyomalizika, na mpaka sasa hivi stori zake na Esha Buheti zinaendelea huko social media. Ugomvi mkubwa baada ya tuzo kutolewa na Shishi kushinda, Esha kuonekana kwamba hajapendezwa, akitaka pia asitajwe tena kwenye hizi tuzo na mambo kama hayo. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, wote ni wapishi na wanafanya biashara moja ya chakula. Kwa hiyo malumbano kama haya ni kawaida tu kwenye biashara. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get